Hii ni Maisha Kamili,
Tutakufungulia Biblia.
uyaone maisha. Karibu tena katika kuendelea kujifunza Biblia kupitia miongozo ya kujifunza Biblia. Na leo uko pamoja nami Arnold Rubinza,
Nami Enos Mwakalindile.
tunakuletea somo zuri sana siku ya Jumapili linalosema ushuhuda wa Yohana Mbatizaji.
Ushuhuda wa Yohana Mbatizaji,
Kumbuka wiki hii tunaangalia mashahidi wa Yesu kama Masihi, na fungu letu la ukariri linasema Yohana 3:3, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
mashahidi wa Yesu kama Masihi. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Amina.
Amina, amina. Naamini tuko sahihi hapa. Sasa
Yohana
Yohana yupi? Kuna Yohana wengi katika Biblia.
ameshatajwa kwenye kichwa. Yohana Mbatizaji
Yohana Mbatizaji. Sawa. Na Yohana Mbatizaji anaaminika. Ni mtu ambaye unaweza kusema akimshuhudia Yesu unaweza ukamwamini. Ni nani huyu?
Alikuwa na wafuasi, inamaanisha anaaminika.
Alikuwa na wafuasi wengi, na kwa kweli alikuwa akibatiza pale Yordan, na ukisoma katika vitabu vya Injili watu walikuwa wanakusanyika kutoka Yudea yote, Galilaya mpaka pembezoni, eneo kubwa sana.
Aliaminika.
Ilikuwa ni sauti iliyokuwa inaita. Hapa Dar es Salaam sasa hivi kuna mtumishi mmoja ambaye anavutia watu sana, Kawe. Mfahamu nani?
Mwamposa.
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 Radio na nini, watu wanakwenda ku mafuta, wanataka kwenda kukutana na Mungu huko. Sasa alikuwa zaidi ya Mwamposa. Na kila mmoja inawezekana Mwamposa leo akagawa watu, wengine wanasema mwenyewe, mwingine si mwenyewe. Lakini Yohana Mbatizaji alikuwa ana ushuhuda wa wengi, hata Mafarisayo. Soma vizuri kisa cha habari za Yohana katika kitabu cha Mathayo sura ya 3. Unaambiwa hata Mafarisayo ambao walikuwa hawamwamini na kuamini ubatizo wake, lakini kwa sababu ya watu wakataka kwenda kupata ubatizo ili waweze kukubalika na watu. Kwa sababu huyu alikuwa anakubalika na watu wote, kama wanasiasa. Mtu ambaye anakubalika na watu wote au wasanii hao wanaokubalika na watu, naye anataka kuwa karibu yake ili aweze kukubalika. Kwa hiyo Mafarisayo nao wakasema, yani huyu jamaa alivyoteka watu, na sisi twende kwenye ubatizo wake ili na sisi tuweze kuaminika na watu.
Aweze kukubalika. Na sisi sawa sawa.
Kwa hiyo huyu mtu tukizungumza habari ya Yohana Mbatizaji tunazungumza mtu ni zaidi ya Mwamposa, ni zaidi ya nani, ni zaidi ya Nyerere, ni zaidi ya yoyote unaweza kumtaja. Alikuwa ni msemaji wa Mungu, ni nabii. Muda mrefu Wayahudi walikuwa hawana nabii, mtu mwenye upako wa namna hii. Sasa alipokuja kila mmoja alishtuka akasema hakika yule akisema, na akizungumza kila kitu, mtu yeyote akizungumza jambo lolote, hata wafalme walikuwa wanatetemeka. Sasa wametumwa watu kutoka huko Yerusalemu. Jamaa anabatiza huko, yuko huko nani vichakani huko, huko bondeni huko Yudea huko, huko chini, Yudea iko juu, huko anakobatizia chini. Nendeni mkatuulizie, hivi ndiye yeye Masihi? Maana ana upako wa ajabu, ana upako wa ajabu, ana mvuto wa ajabu, ana nguvu ya Mungu.
Anaweza katupatia jibu.
Au ndio huyu au sio?
Anaweza katupatia jibu.
Tupate kutoka mdomoni mwake. Maongezi yenyewe yako katika Yohana 1:19 mpaka 23. Hebu tusome.
1 Yohana 19 hadi 23.
Yohana 1 mpaka 25. Twende.
Na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya.
Aha. Amekataa. Yesu sio Masihi. Amesema mimi sio Masihi.
Mimi sio Masihi.
Mimi sio yule mpakwa mafuta aletaye ufalme wa Mungu, aletaye uzima wa Mungu katikati ya watu. Anasema kama alivyosema nabii Isaya. Isaya alisemaje?
Isaya alisemaje?
Isaya
Anasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani kama Isaya alivyosema. Sasa alisemaje Isaya?
Isaya ngapi?
Maana unajua tukimuelewa huyu Yohana pia na kama kuna chochote amezungumza au atazungumza juu ya Masihi, basi tutamuelewa. Ni nani? Isaya 40 mstari wa kwanza mpaka wa 5. So.
Anasema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote.
Sawa.
3. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. 4. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka na palipoparuza patasawazishwa. 5. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Utukufu wa Bwana anasema utafunuliwa,
Utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena maneno haya.
Alafu aya mstari wa 10 hapa, utukufu wa Bwana
Tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaomtawalia.
atakuja utakaomtawalia.
Tazameni, thawabu yake i pamoja naye na ijara yake i mbele zake.
Asante sana. Hii Isaya 40 tukitulia kidogo katika kuitafakari, maana Yohana anataka tumtambue katika sura ya Isaya 40. Hata akisema sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, itakuwa na uzito, tutaweza kuelewa labda kuliko hata hao waliotumwa hapa wanataka kujua majibu, yeye ndio Masihi au vipi, kuliko hata wao jinsi ambavyo ungeweza kujua, maana sisi tuko mbali kidogo. Isaya 40 Bwana ni ujumbe wa faraja baada ya watu kupigwa. Kina nani waliopigwa? Yerusalemu, wana wa Israel.
Israel.
Yeremia na Isaya walikwisha kuonya Israeli, mmemjaribu Mungu, mnajifanya wajanja. Sasa ninyi si mnatafuta ushirika na Wababiloni, mnatafuta ushirika na wapagani, mnaabudu miungu yao, Yahwe, yani mnamchanganya Yahwe. Sasa Mungu ameshachoka. Ni kama mume wenu ameshachoka, atawapeleka huko huko kwa mpenzi wenu, na huyo mpenzi wenu atawapiga. Kwa hiyo Wababiloni walikuja na wakapigwa, walitawanywa kote kote. Ezekiel 37 anasimulia, anasema yani wakiwa huko huko 34 37 walikuwa kama kondoo waliotawanyika, sawa eh? Au kama mifupa mikavu kaburini. Wamekinywa kikombe wamekinywa kikombe cha adhabu, alafu wamepigwa. Yohana nani hapo Isaya anasema wamepigwa mara mbili, yani wamepigwa mpaka wakapigika.
Wamepigwa mara.
Sasa huyu sasa nani anasema sasa nenda kawatulize mioyo. Aha. Kipigo kimekwisha sasa, tayari mmetumikia dhambi zenu. Sasa Bwana anakuja kufanyaje? Kuwaokoa. Na anakuja kama shujaa. Anasema utukufu wa Mungu utaonekana.
Utaonekana.
Anakuja kama shujaa kuwaokoa.
Shujaa.
Huyu ndio Masihi sasa. Ukitaka kusikia habari ya kwamba sauti ya mtu aliaye nyikani, tengeneze njia ya Bwana. Bwana yupi? Bwana shujaa. Bwana anayekuja sasa anashujaa kufanya nini? Wale waliowashikilia Israeli iliyotawanyika, wale walioshikilia ni kama unajua wa mataifa katika lugha ya manabii wanaitwa kama mambwa au wanyama wa porini, mambwa mwitu na nini. Kwa hiyo yeye anakuja kama mchungaji, na Yesu ndivyo anavyojisimulia katika Isaya 40. Anakuja kuchukua kondoo aliyopotea kama Isaya 34, yani mchungaji mwana wa Daudi anakuja kukusanya kondoo waliopotea, na Yesu anasema sikuja isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nini? Wa Israeli.
Wa Israel.
Sasa Isaya 40 inazungumzia Wababiloni. Yesu anapokuja kukusanya kondoo zake ni watu waliochoka na magonjwa, waliochoka na kadhalika. Yesu Anakuja kama Bwana aliyeahidiwa, mwenye utukufu wote wa Bwana. Na anatajwa kama Bwana. Na ukiangalia pale kwenye hiyo title, ukiona kwenye Biblia anaposema Bwana, kwenye Kiebrania inamaanisha Yahweh.
Yahweh.
Anakuja.
Yahweh.
Na Ezekiel alisema mimi mwenyewe nakuja kukusanya kondoo. Na anasema anakuja kunyang'anya kondoo kutoka kwa walio midomoni mwa waliokamata, waliokuwa na watafuna. Sasa Yesu huyu Yohana anasema Bwana wa namna hii ndio anayekuja. Mimi ni sauti ya huyo mtu anayeshuhudia huyu Bwana anakuja. Sasa itengenezeni njia ya Bwana. Hii lugha itengeneze njia ya Bwana ikoje? Eti kwa mfano Mama Samia rais wetu akija hapa, kuna watu wanasafisha barabara.
Lazima wasafishe.
Anaweza kuja na traffic imejaa.
Lazima asafishe barabara. Lazima aje na traffic King'ora lazima kipite kwanza, kitengeneze njia watu wapishe, rais apite.
King'ori kile kipite, kitengeneze, kipite. Kwa hiyo hapa Yohana ni kama king'ori cha polisi. Anakuja, anakuja, achia njia, achia njia. Unaona na video anasema weka kaa pembeni, kaa pembeni, kaa pembeni.
Weka pembeni.
Anakuja, anakuja. Kwa lugha nyingine, acheni kukaa katikati. Acheni kiburi chenu. Mwachieni Bwana apite, maana kiburi ndicho kilichowaleta pale.
Sawa sawa.
Si ndio hivyo? Mlikaa kwenye njia ya Bwana, mlikaa mkijifanya ninyi ndio mna uelewa wa mema na mabaya, mnaweza mkajiamulia menyewe, muabuduje Mungu, mfanyaje? Sasa yaliwapeleka hapa. Kaa pembeni. Anakuja. Kaa pembeni. Yohana anasema sasa mimi ndio yule. Na akapata nafasi hiyo hiyo ya kumtambulisha sasa Masihi, kumshuhudia Masihi. Ndio akasema sasa anayekuja ni Bwana. Hata viatu vyake
Hawezi kulegeza kamba za binamu zake.
Zamani walikuwa wanavaa, nafahamu, zile kama Masai, lakini hata Masai sandals zile, lakini Masai nao ni kama tofauti kidogo.
Sendo.
Yaani unafunga na kamba. Anasema mimi sistahili. Ni mtu wa heshima. Kila mmoja anasema niende nikamsikie nabii Yohana. Anaunguruma ni kama Masihi mwenyewe. Lakini anasema yani mimi huyo Bwana anayekuja hata sistahili. Ila sasa kama umesoma Isaya 40 alafu unatarajia yeye mwenyewe aje, unaweza kusema hivi ndio huyo Yohana aliyekuwa anazungumza. Maana Yesu alikuja kukusanya hawa Israeli iliyopotea, ambaye tuna juzi tulimsoma kwamba alikuwa anabatizwa na Roho wa Bwana alikuwa juu yake, utukufu wa Bwana, Roho alikuwa juu yake, na anatoka anaanza kuhubiri ufalme wa Mungu umekaribia. Alikuwa kama mwanadamu tu kama kawaida, lakini kumbe ndio Bwana, mtu wa uzima.
Ndio Bwana,
Sasa hapo ndipo ninapotakiwa kuisafisha njia ya Bwana, kwa sababu kiburi ndicho kinachotufanya tusimuone Bwana anaposhuka kutuokoa katika unyenyekevu wake. Hebu kuna kisa kimoja, si kama umeshasikia simulizi. Mtu mmoja akasema nataka nimuone Mungu, nataka nimuone Mungu, Mungu uko wapi? Nataka nikuone live. Bwana, eti Mungu akaja kama kabibi kazee, kamechoka, akakafukuza, hebu toka, namsubiria mgeni wangu. Usiku akasema, Mungu mbona ukuje na nilikuwa nimesafisha na nini kila kitu nimeweka. Akasema mbona nikuja hukunipokea? Kwa nini? Ni kiburi. Anasema mimi siwezi kumpokea, siwezi, atanichafulia makochi yangu, si ndio? Yesu anasema tazama nasimama mlangoni. Yohana anamshuhudia huyu ndiye. Alafu unampokea umpokee. Anakuja kama tuseme kinyume na matarajio yako. Kwa mfano Yohana sura 40 kama umeisoma, anayekuja kukuokoa kiuchumi. Kuna watu walikuwa wanakuonea kule TRA, anakuja si unasema, anasema Bwana shujaa yule anakuja kuniokoa. Utafanyaje unapomuona mtu mwenyewe hana hata title yenyewe, yani ni mkulima tu. Yani Yesu anakuja kama mtu wa, lakini ndio ana utukufu wa Bwana. Kwa hiyo mimi nasema pale kuna kitu kinaitwa kiburi cha kusema mimi ushahidi, mimi sioni, simuoni Mungu, mimi sioni mtu. Mimi ninachokiona hapa, kabla sijui kama nime mpaka hapo unaonaje ushahidi wa Yohana
Kweli Yohana
eti Yesu ni Masihi?
Yohana alijua kabisa kwamba yeye kazi anayoifanya, na Yohana alikuwa ni msomi, maana ni miaka mingi tokea Isaya alipotabiri haya maneno, na yeye akaona kabisa yeye ndio anayetimiza.
Alisoma hiyo,
Alisoma hiyo, akaona yeye ndio mtimizaji wa hicho kitu, na sasa kuja kumshuhudia Yesu.
Kuja kumshuhudia Yesu,
Na sasa anawaandaa wale walio, anawajibu kwa lugha nyingine, kwa sababu alimuuliza swali pale kwenye 9 mpaka 13. Ni wewe au tumngojee mwingine? Sio, hapana, sio mimi. Yupo ambaye anakuja, anayekuja kuyatimiliza haya ambayo wafanyaje, ambayo mimi nayaongea na wewe atabiri hapa. Na sasa niseme kama lilivyoandaliwa, wekeni mioyo tayari, toeni kiburi, fungueni akili. Kama mwalimu ambavyo anakuja darasani kukufundisha, unabidi ujione, sio unabidi uandae akili, kila kitu ili uweze kumuelewa. Hutaweza kumuelewa kama utaweka kiburi, kama utafanya moyo wako kuwa mgumu, mkakamavu.
Utaweza.
Utaweza.
Hakika. Na mimi niseme kabla tujaenda kuomba, wako kina Yohana wengi mpaka sasa hivi.
Sawa sawa.
Huyu alikuja kwa roho ya Elia akiwaambia watu watengeneze njia zao, watengeneze njia zao. Mungu anataka kuwaokoa, Mungu anataka kuwarudishia baraka, ufalme wake, uzima wake, watengeneze njia ya Bwana. Hata leo pia Mungu anataka kukaa katikati yetu. Ufalme wa Mungu unaonekana kwa wote waliozaliwa mara ya pili. Unakumbuka hiyo?
Kabisa, kabisa.
Yaani tunaweza tukaona madaraka ya Mungu, tunaweza kuona uzima wa Mungu kama hatutadharau jina la Yesu.
Kabisa.
Maana watu wanapotuaminishia Yesu ni Bwana, Bwana omba jambo hili, usikimbilie hospitali kwanza, omba. Sasa mpaka ukwame huko ndio unasema ngoja nije kwenye jina la Yesu. Hizo ni dharau kwanza. Unakuja na panic, umeona kwamba ndio kama wale wanafunzi, Bwana tunaangamia, uko wapi? Imani yenu iko wapi?
Sawa.
Acheni kiburi. Huyu ndio Masihi ambaye mbingu na nchi zinaungana. Yeye ni ndio ngazi inaunganisha mbingu na nchi. Kwa hiyo niseme hatupasi kumdharau Yesu. Yaani Yesu akushuhudiwa tu na Yohana. Hata leo hii kuna watu waliotembea na Mungu ambao tunawajua. Wengine ni wazazi wetu, wengine ni wachungaji wetu, wengine ni wainjilisti ambao kabisa wanajua huyu ni mtu wa Mungu, na anakushuhudia kabisa kwamba huyu Yesu ni huyu, mpokee kwa hili, achana na hiki, akubaliane naye, mwache apite kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nasema tunajaribiwa pia. Tunajaribiwa. Yesu anakuja katika namna mbalimbali ambayo sisi tunajaribiwa, aidha tumpokee au tusimpokee. Lakini ushuhuda nyuma ya Yesu ni mzito kama tunavyouona kwa Yohana Mbatizaji.
Basi kwa mpaka hapo siku ya Jumapili tunafikia mwisho tamati, lakini sio mwisho wa wiki hii. Bado tunaendelea. Kesho tunaenda kuangalia kitu gani? Kesho tunaenda kutazama kitu gani?
Kesho tutaenda kutazama kitu. Mashahidi bado wapo.
Mashahidi bado.
Kwa nini? Kesho Jumatatu
mwana kondoo wa Mungu.
Tutamsikia huyu huyu Yohana sasa anavyomshuhudia Yesu aliyekuja. Mwanzoni anasema sistahili. Sasa anapokuja sasa sistahili kulegeza damu yake. Sasa mbele ya watu anamsemaje huyu Masihi?
Amina. Basi kwa mpaka hapo tukutane tena siku ya kesho. Hii ni Maisha Kamili.
Twakufungulia Biblia uyaone maisha.
Kuna namba itapita hapo, pia kuna email iko hapo kama kutakuwa kuna swali.
Tuombe kwanza. Baba yetu wa mbinguni, uliyemtuma Yesu kuja kutunyakua kutoka katika mapigo, tumishi wa dhambi, magonjwa mabaya, mikosi, balaa, ukasema aje kututuliza, ya kwamba aje kutupa faraja ya Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kuona uzima wako. Tupe Baba kumpokea ili tuweze kuzaliwa na yeye. Hata kwa ushahidi huu Baba, maana hata Yohana amezungumza Baba kwa ushahidi unaosindikizwa na Isaya. Sasa tunaomba ukaturudishe tena kesho tunapofanya maamuzi haya, na ukatupatie tena uhakika zaidi ya kwamba tumekuamini na kwamba tuko tayari kuongozwa na uzima wako. Jina lako litukuzwe mpaka hiyo kesho, maana tunaomba kwa jina la Yesu. Amen.
Amina.